Uchebe, bwana tajiri kazungumza, umesikiliza hotuba yake vizuri, una nini cha kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mohamed Dewji?
Kwanza hata muda aliozungumza ni muda mzuri, majira ya saa 4, kwa sababu watu wengi washamaliza katika harakati zao za maisha kutafuta. Kila mmoja alimsikia Mohamed Dewji, bosi wa Simba Sports Club, alichokizungumza. Kuna wengine wameona kama vile ni uongo, lakini kuna wengine wanasema kama yeye anapata faida kubwa kuliko klabu ya Simba. Kwa hiyo kila mtu na vile alivyopokea, lakini kwa sisi wanachama na wapenzi wa Simba tunasema ni kuwa Mohamed Dewji alichokiongea ni kitu sahihi, lakini pia inatuonyesha Simba wakati ilipotoka na wakati ilipo sasa na wakati tunapokwenda. Yani kaizungumzia Simba wakati anaingia yeye aliikuta ya 85. Umeona sasa hizi Simba ni ya 5 katika ubora, lakini pia ameizungumzia dhamira yake ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika bado iko pale pale. Kwa hiyo alichokizungumza kwa mtu ambaye analijua soka na kwa mtu ambaye anaangalia Simba ilikotoka, anajua alichokizungumza bosi wetu Mo Dewji ni kitu ambacho kina mantiki katika klabu yetu na ni kitu ambacho tunatakiwa tupambane kwa hali na mali tuwe naye katika klabu yetu ya Simba. Unajua watu wengi hawajui mpira unataka nini. Umeona ubingwa wa Tanzania Simba hivi karibuni tu kabla Mo hajaja tushakosa ubingwa miaka 5 mfululizo. Yanga alichukua mara 4, Azam akachukua mara 1, miaka 5. Lakini hebu tuangalie kipindi Yanga anachukua huo ubingwa, Simba anakosa ubingwa mara 5 mfululizo. Umeona Yanga inasomeka ya ngapi na Simba inasomeka ya ngapi? Ili klabu ipate kuwekeza vizuri, lakini pia wadhamini waje kuwekeza katika klabu ya Simba, katika klabu yoyote ile, ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unaona saizi mdhamini wa jezi ametoa zaidi ya bilioni 30 kuidhamini klabu ya Simba, wakati miaka ya nyuma kama aliyozungumzia Mohamed Dewji, umeona Simba tulikuwa tunadhaminiwa kwa mwaka shilingi milioni 200 ya jezi. Umeona milioni 200. Kwa sababu gani? Tunachukua ubingwa wa ndani tu, hatuitangazi klabu ya Simba, milioni 200 ya jezi. Lakini saizi angalia watu wanatoa mabilioni ya hela kwa ajili ya udhamini wa jezi tu. Hata ukiangalia pale Yanga kipindi hicho ilikuwa mtu anadhamini jezi pale kwa shilingi milioni 50 tu au milioni 100. Lakini angalia saizi jezi mkaeka bei gani kwenye jezi. Kwa hiyo niwaambie tu wale wanaopenda soka na wanaoifuatilia klabu ya Simba, Simba iko katika standard ya ubora kabisa na iko katika standard ya viwango vya soka ambao hata mdhamini anapokuja basi anapowekeza fedha nyingi anajua anapata faida. Lakini kuna wengine wameizungumzia hotuba ya Mo Dewji, anasema yeye anapata faida kuliko klabu ya Simba. Umeona, hakuna mwekezaji hata mmoja anayekwenda kuwekeza sehemu ambayo asitarajie kupata faida. Yaani ni kumkatisha tu tamaa na kutuingiza sisi mashabiki wa Simba ambao tuna akili zetu kutuona kama sisi hatuna akili. Huwezi kukaa kwenye chombo cha habari ukasema eti Mohamed Dewji anapata faida kubwa kuliko hata klabu ya Simba. Umeona, wewe mwenyewe unaenda pale kwenye chombo cha habari, umeona, unaongea haya maneno, unaenda kufanya kazi pale. Je, mpaka unaajiriwa pale, si mshahara wako mkubwa? Umeona mshahara wangu unakidhi mahitaji yangu ya nyumbani na mambo mengine. Je, kama leo hicho chombo cha habari kitakupa pungufu ya huo mshahara, utabaki kuendelea hapo? Huwezi kukaa ukaona maslahi hamna. Kwa hiyo hata yeye Mo, umeona, anapata faida ndio, kwa sababu kile anachokitoa nacho kinaifaidisha klabu ya Simba. Umeona, ni lazima tajiri yoyote, umeona, anapokwenda kuidhamini klabu hatarajii yeye kupata hasara. Sasa waandishi wa habari wanataka eti Mo apate hasara, Simba ipate faida. Hakuna hiyo, ni lazima faida igawanyike. Simba ipate faida na mwekezaji pia apate faida. Kwa hiyo sisi wana Simba na viongozi wa matawi, hotuba ya Mo jana tumesikiliza vizuri na ni hotuba bora. Amegusia mambo mengi tu. Amegusia kwanza jambo jingine, tuache malumbano. Hakuna haja ya kunyoshiana vidole. Sasa kama yeye mwekezaji mkuu anayetoa pesa pale klabu ya Simba amesema tuache malumbano, tuache kunyoshiana vidole, ina maana ameshajua kama jahazi linazama wanatakiwa wote walaumiwe, na kama jahazi linafanya vizuri wanatakiwa wote wasifiwe. Sio leo Simba inafanya vizuri, umeona, unamsifia huyu, huyu unamuacha. Simba anapofanya vibaya, yule unayemwacha ndio unaona aondoke. Umeona, sisi tumeanza msimu vizuri tu, umeona tumefika mpaka fainali hapa, hakuna mbaya.
Baada ya kufungwa na Yanga sasa unaweza Mangungu aondoke. Sasa Mo abaki. Unajua mambo mengine mtu unaona kama mtu anachokizungumza hakina akili vile. Yaani Simba anapofanya vizuri hakuna shida. Inapofanya vibaya sasa basi kama kuondoka waondoke wote. Kwa hiyo Rais Mo ameongea maneno mazuri ambayo yana faida kubwa katika klabu yetu ya Simba. Kwa yule mwenye akili timamu, mshabiki wa Simba, kwa alichokiongea jana Mo, basi atajua kama viongozi wa Simba wamejitahidi kiasi gani, umeona, kuipambania klabu ya Simba. Leo hii nikwambie tu kitu kimoja tu. Pale nne bora ulikuwa unakuta Wydad Casablanca, unamkuta Al Ahly, unamkuta TP Mazembe, unamkuta Esperance ya Tunisia katika nne bora. Leo Wydad iko wapi? Hata kwenye tano bora hayupo. Simba ndani ya miaka 7, umeona, amekwenda amepanda mpaka nafasi ya 5. Sio kazi ndogo, yani kwenda kuikamata klabu ndani ya miaka 6, umeona, ikapambana katika renki na ikatulia pale pale, ni jambo kubwa sana. Viongozi wamefanya kazi kubwa sana. TP Mazembe leo iko wapi? AS Vita leo iko wapi? Umeona? Hapo leo unakuja mtu anakuambia Simba imefeli, sijui Mangungu aondoke. Yaani kuipambania klabu mpaka ikawa inabaki katika standard yake ndani ya miaka 6 ni jambo ambalo viongozi wetu tunatakiwa tuwapongeze sana, tuwape sana maua.
Na wengine walisema matajiri hatoi pesa.
Umeona? Hayo ni maneno yao, lakini jana nani Mo kaongea, umeona, mpaka ndani ya miaka 6 mpaka saizi miaka 7 ametoa zaidi ya bilioni 87. Umeona, ukiangalia katika soka, umeona ni hela ndogo, umeona, lakini kutokana na nchi yetu na uwekezaji wetu, umeona ni hela ndefu sana. Lakini pia tuambie tu wale watu ambao hawaitakii mema Simba Sports Club. Hii bilioni 87 yeye ni mchango wake, lakini pia kuna mchango wa Simba Sports Club. Inawezekana leo akaja CEO wa Simba akaeleza, au akaja katibu wa Simba akaeleza tangu kipindi hicho mpaka leo hii, nao Simba inawezekana pengine imechangia zaidi ya bilioni 40. Ukichukua bilioni 40 ya Simba, ukichukua bilioni 87 ya Mo, umeona, unakuta ni hela ndefu sana, umeona. Kwa hiyo lakini alichokizungumza chengine ni kuwa kwenda kuimarisha benchi la ufundi, umeona. Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo kama mkufunzi wa ufundi pale hayupo, umeona, kuna mambo ataongezea. Pengine pia tumeona sisi kocha mkuu mmoja tu, lakini anaweza akaleta wakocha wengine wasaidizi, umeona, akaleta makocha wa viungo wawili akaongeza. Kwa hiyo kwenda kuimarisha benchi la ufundi ni taarifa ambayo pana. Tuachie viongozi wanaenda kuliimarisha vipi benchi la ufundi. Lakini pia jengine akasema dhamira yake ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika bado iko pale pale. Na huwezi kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, ni lazima uongeze bajeti ya timu. Kwa hiyo ye mwenyewe amesema usajili ambao utakao kuja msimu huu ni usajili mzuri. Yaani tuache zile propaganda. Unajua kuna watu saizi wanatengeneza, unajua tangu msimu ulipomalizika kila mchezaji anahusishwa na Simba, huyu anahusishwa na Simba, huyu anahusishwa na Simba. Sasa walipoona viongozi wametulia, wale wale waliowahusisha na Simba saizi wanawapeleka Yanga, ili tuone sisi viongozi wetu hawafanyi kazi. Tukae tuwasikilize viongozi wanachokiongelea. Mimi naamini mchezaji yoyote ambao viongozi benchi la ufundi waliokuwa na dhamira wa kumhitaji aje Simba, hakuna klabu yoyote kwa Afrika Mashariki na Kati. Mimi tena hii pigia mstari mwekundu, mchezaji yoyote wanaomhitaji Simba, hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati wanaoweza kwenda kumchukua mchezaji huyo.
Ahmed Ally amezungumza, kuna watu wameonekana hawajamuelewa Mohamed Dewji, kwamba kama hujaelewa ripoti ya Mohamed Dewji basi wewe hii haikuhusu. Wewe kwa upande wako na nini cha kusema katika hili kwa wale ambao hawajaelewa ripoti hii?
Wale wote ambao hawajamuelewa Mohamed Dewji ni kuwa hawaitakii mema klabu ya Simba, kwa sababu ameongea katika lugha fasaha kabisa, lugha ya Kiswahili, na ameongea kwa kuyachanganua moja baada ya moja. Kwa hiyo yule unayemuona hajamuelewa Mohamed Dewji ni wale kina Dr. Mo ambao hawaitakii mema klabu ya Simba. Wale wote ambao hawajamuelewa mwekezaji wetu boss Mo Dewji, umeona, ni wale kina Dr. Mo ambao hata ukiwaambia nini, hata ukiwaambia haya ni maziwa, watakwambia hili ni tui. Yaani unajua kabisa, ukinywa unajua kabisa haya ni maziwa, lakini anakwambia haya sio maziwa, hili ni tui. Sasa watu kama hao huwezi kuwabembeleza mpaka huwezi kumuelewa Mohamed Dewji bosi wetu. Kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa saizi tuwapuuze.
Umeona yale maneno yote waliokuwa wanasema tunatakiwa tufanye nini? Tuyapuuze. Bosi kaja kaongea, na kile alichokiongea mimi naamini 90% mpaka 95% anaweza kwenda kukisimamia mwenyewe na kikafanikiwa. Msimu huu utakuwa ni msimu wetu bora zaidi. Mimi naamini tumefika fainali ya shirikisho. Umeona msimu ulioisha. Sasa hizi imefika wakati sasa wa kwenda kufika fainali ya CAF. Umeona, ya klabu bingwa barani Afrika. Sio wale ambao waliofika fainali ya shirikisho na alafu mwisho wa siku wanaenda kuitafuta robo kwa tochi, wanashindwa kupata goli moja tu katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuingia robo, kutoka fainali ya shirikisho mpaka kwenda kushindwa kuingia robo ya klabu bingwa. Sisi hatutofuata nyendo hizo. Tumetoka katika fainali ya shirikisho, msimu huu ndio msimu wetu ambao tunakwenda kuichungulia kwa mara ya kwanza klabu bingwa fainali. Mimi naamini hilo linawezekana kwa usajili ambao kwa sisi ambao viongozi wa matawi tumepenyezewa. Mara hii ni siri, siwezi kuizungumzia hapa. Wamesema wao mpaka watakapotaka wenyewe kulizungumza. Sasa hizi kwanza ni thank you tu ambazo benchi la ufundi ambao wamependekeza wachezaji waachwe.